Haleluya! Nataka nikutie moyo siku hii ya leo. Katika maisha unakuta kuna mambo ambayo ni magumu, unafanya jitihada hii na ile, unakuta kama mambo yanazidi kuwa mabaya. Unaombewa, unawekewa mikono, unafunga, alafu unaona kama hauoni mabadiliko. Tena saa nyingine mambo ndio yanazidi kuwa mabaya. Ninakutia moyo ya kwamba usikate tamaa. Mungu yuko kazini, muujiza wako uko njiani. Kuna namna mbalimbali ambazo Mungu anafanya. Unaweza kuwa unamuomba Mungu leo, alafu ukaona kwamba mambo ndio yanazidi kuwa mabaya, ukasema kumbe nani Mungu hajajibu maombi. Lakini kumbe Mungu yuko kazini. Kumbe baada ya muda mfupi mambo yako yakakaa sawa. Kumbuka, mkulima ambaye anaenda kupanda mahindi, mkulima ambaye anaenda kupanda maharage, kwani anavuna hapo hapo? Lakini si anategemea kwamba siku moja atakuja kuvuna, au anavuna baada ya wiki moja. Kuna muda pia wa kuweza kusubiria maombi. Kuna maombi yale ambayo unaweza ukaomba leo leo na majibu yakajitokeza leo leo. Kuna maombi ambayo yanaweza yakaja taratibu mabadiliko yake, lakini kuna mengine ambayo yanaweza yakakaa muda, ukawa na muda wa kusubiri. Ndio maana unapoomba kuna majibu kama matatu ambayo mtu unatarajia kuyapata. Kuna ndio, kuna hapana, kuna subiri. Lakini kwa Mungu katika mambo unayoyaomba sawa sawa na mapenzi yake hakuna hapana, ila chukua au subiri. Tunachukua mfano kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5. Tunasoma habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Naamani. Huyu ambaye alikuwa jemedari wa jeshi, lakini bahati mbaya akawa na ukoma. Alivyoambiwa na mtumishi wa Mungu nabii kwamba aende akajichovye Jordan mara 7, aliona ni usumbufu mkubwa, alitaka kukata tamaa. Fikiria ule ukoma ule amekaa nao miaka, umemsumbua mpaka msichana wa kazi ameweza kujua kwamba huyu bosi ana matatizo. Kwa hiyo ilikuwa ni tatizo kwake, tena askari, alafu ana ukoma kwenye miguu. Kazi yake ilikuwaje mtu kama huyo? Silikuwa ni ngumu sana. Lakini shetani alitaka kumkatisha tamaa, aone kwamba ni shida kwenda kujichovya mara 7. Bahati nzuri alikuwa na watu wazuri, washauri wazuri, wale waliokuwa chini yake walimtia moyo kwamba kwani hili ni jambo gumu, kwani usiende tu kajichovya? Kweli akajichovya mara ya kwanza, lakini hakuna chochote kilichobadilika. Akajichovya mara ya pili, hakuna chochote kilichobadilika. Akajichovya mara ya tatu, hakuna kilichobadilika. Mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, hakukuwa na mabadiliko yoyote. Lakini alivyofikisha ile ya 7, ndipo ngozi yake ikatoka kama ya mtoto mdogo, ambayo haina makunyanzi, ambayo haina makovu, ambayo inang'aa, inapendeza. Lakini baada ya kutimiza ile ya 7, fikiria sasa mtu kama huyo, mfano baada ya kujichovya mara 4 angesema kwamba mara 4 hizi zote naona niko vile vile, basi ngoja niache, angepoteza mjiza wake. Au labda alivyojichovya mara 6 angesema mara 6 zote hizi nimejichovya au sijaona badiliko lolote, basi mimi naacha. Angeachia ya 6 badala ya kujichovya mara moja, mara ya mwisho ambayo ndio kulikuwa na muujiza wake. Inawezekana unanisikiliza, umepitia kwenye kipindi kigumu, unafika mahali ambapo unakata tamaa. Ninakutia moyo ya kwamba usikate tamaa. Mungu ni mwaminifu, Mungu anakupenda, Mungu anakujali, Mungu yuko kazini kwa ajili yako. Usikate tamaa. Hata sisi tuliotangulia katika kumjua Mungu, kuna mahali ambapo tulikuwa tunapita, Unaomba, unaomba inakuwa kama hayawi, lakini unashangaa baada ya muda Mungu anatenda. Unafika mahali unasema Mungu nisamee, mahali fulani nitaka kukata tamaa, lakini kwa neema yako Bwana ukanisimamisha, ndipo ninaona hata ya mambo yanayoendelea. Kumbuka hata Yesu alipokuwa pale msalabani, kuna kipindi mambo yalikuwa magumu, kuna kipindi mambo yalimfika kooni, akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona waniacha? Je, Mungu alimwacha? Mungu hakumwacha. Inawezekana na wewe umejiona kama Mungu amekuacha. Ninakutia moyo, Mungu hajakuacha. Atakuinua tena, atakufariji tena, atakubariki tena, atakupa kibali tena, atafungua milango mipya kwenye maisha yako. Kama ni afya imetetereka, atakupa afya tena.
Katika lolote ambalo limekuwa gumu kwako, kwa Mungu yako majibu. Ngoja niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakusihi e Mungu, gusa huyo mtu anayenisikiliza. Unamjua kuingia kwake na kutoka kwake Bwana. Ninakusihi katika jina la Yesu, gusa maisha yake, mtie nguvu kwenye roho yake, mtie nguvu kwenye mwili wake. Fungua milango ya baraka kwa ajili yake Bwana. Aliye mgonjwa ukamponye Jehova. Aliyekata tamaa ukampe neema ya kuendelea kukupenda na kukuishia wewe Mungu. Aliyesingiziwa mambo mazito, Baba ukamsafishe, ukamsafishe Jehova. E Mungu wa mbingu na nchi, huyu anayenisikiliza ambaye ulimuonyesha maono makubwa, ambaye akaona kwamba Mungu utamfanyia mambo makubwa, alafu kila kitu kimekwenda ndivyo sivyo. Naomba mkumbuke Mungu kama ulivyomkumbuka mtumishi wako Musa, hata wakati alivyokuwa anachunga, ukajidhihirisha kwake kwa upya, ukajifunua kwake kwa upya. Mungu naomba ukajifunue kwa huyu mtu, ukajifunue kwa upya tena Bwana. Hata huyu ambaye Bwana anaona biashara zake haziendi, anaona maisha yake ni kama yamefunikwa. E Mungu, ni wewe ambaye ulimuinua Danieli hata alivyokuwa amekaa kwenye tundu la simba, ambako alifungiwa pamoja na simba, akawekewa jiwe mlangoni asije akakimbia. Mungu, kumwacha Danieli afe. Naomba huyu mtu asife katika umaskini, huyu mtu asife katika shida. Kajitukuze kwa ajili yake Bwana, kama vile ambavyo ulivyofanya e Mungu kwa mtumishi wako Yusufu Bwana, ambaye ulimuonyesha maono makubwa sana, akajikuta anatupwa kwenye visima, akajikuta anafungwa minyororo, anauzwa kama mtumwa, akajikuta anasingiziwa, anapelekwa gerezani. Mungu, ulikumbuka kile ambacho ulimwahidi kwenye ndoto, ukamwinua, ukatimiliza ndoto yake. Baba, timiliza ndoto za watu wako, kutana na mahitaji ya watu wako Bwana. Wengine wanapita kwenye vipindi vigumu sana mpaka wanatamani kufa. Mungu naomba ukawahuishe. Mungu naomba ukajifunue kwao. Mungu naomba ukawasaidie, ukajidhihirishe kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu usiye na upendeleo, Mungu uliyemsikiliza mtumishi wako Joshua, ukasimamisha jua, ukasimamisha mwezi kwa ajili ya mtumishi wako Bwana. Ninakusihi katika jina la Yesu, ukaingilie kati katika mambo ambayo watu wako wanapitia Bwana. Wewe peke yako ni Mungu, Mungu usiyebadilika, Mungu ambaye Bwana upendo wako haupungui. Ni Mungu uliyejaa upendo, ni Mungu uliyejaa huruma, ni Mungu uliyejaa rehema. Naomba huruma zako zilizoko ndani ya damu ya Yesu zikashuke kwa huyu mtu anayenisikiliza. Rehema zako zilizoko ndani ya damu ya Yesu zikashuke kwa huyu mtu anayenisikiliza. Upendo wako ajabu Mungu ulioachilia ndani ya damu ya Yesu ukashuke kwa huyu mtu anayenisikiliza. E Mungu, peke yako wewe ni kimbilio la kweli, Mungu mwaminifu, Mungu wa rehema, Mungu uliye mkuu sana, Yawe usiyebadilika. Hakika uko ambaye uko, katika jina la Yesu. Amen.